Yes, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Shukrani za pekee pia zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni anayetupa afya, uwezo wa kukutana tena hapa kwenye YouTube channel yetu. Basi kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usiache kusubscribe hapo. Lakini pia kama ni mwanafunzi ambaye unanifuatilia kila wakati, usiache kulike na kushare pia. Okay, leo tutajifunza nywele nzuri sana inayoitwa Stitch. Hii nywele nimefurahi kwanza kuweza kuiwasilisha hapa. Kwa maana wanafunzi wangu waliniomba sana, lakini pia na wewe ukiwa na nywele yako ambayo unatamani kujifunza ambayo huijui, basi utaniachia comment hapo na mimi nitakuletea hiyo nywele, nitakufundisha kwa uzuri kabisa bila shaka. Basi chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Kwa wale wa mikoani pia hosteli zipo, na chuo chetu kimesajiliwa na kinatoa kozi mbalimbali. Basi wakati mwanafunzi wangu anakata mistari hapo, nipende kukuambia kwamba chuo chetu kimesajiliwa na kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Kwa wale wanaotoka mikoani pia usijali, hosteli zipo na kwa gharama nafuu sana. Na mafunzo yetu yanayotolewa hapa ni makeup, kusuka, kubana style mbalimbali na washing, malemba, kila kitu kinachohusiana na saluni. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji hii fani, basi una uwezo wa kutupigia kwa namba zinazoonekana hapo au ukafika pia chuoni kwetu. Chuo kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Mahali ni Mabibo Msikitini. Okay, basi tutakwenda kusuka stitch leo, lakini wakati tunasuka stitch yetu hapo pembeni tutaweka style kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anaiweka hiyo style hapo. Kwa hiyo na wewe utaiangalia vizuri kabisa, alafu na wewe utaiweka hapo. Yes, nifuatilie kidogo kidogo mpaka utaelewa na nitakufundisha kwa uzuri kabisa. Na ikitokea kama hujaelewa, basi usiache kuniachia comment yangu hapo, na ukielewa pia niachie comment. Ni muhimu sana comment yako, sawa? Kwa hiyo kama unavyoona hapo alivyopasua oh my god, hivyo njia tatu alivyovipasua hapo, wewe utakuwa unavisuka kama vibutu tu, ni urembo tu hapo anauweka. Kwa hiyo unaona unaweza ukaweka au pia una uwezo wa kutokuweka. Ni wewe mwenyewe utachagua kulingana na mteja wako au kulingana na stitch yako unavyotaka ionekane, sawa? Si tumeona tukiweka hapo itapendeza kiasi. Kwa hiyo ukiona kama imependeza, basi una uwezo wa kuiweka, sawa? Kwa hiyo sasa nikasemaje? Chuo chetu kinapatikana Mabibo, sisahau, lakini pia anayesuka hapo ni mwanafunzi aliyekuja katika chuo cha Marietha aliyekuwa hajui kabisa, lakini leo hii ameweza kusimama mbele ya kamera na anasuka vizuri kabisa. Kumbuka mafunzo haya wanafunzi wengi sana wamenufaika. Kwa hiyo na wewe karibu ujisajili uwe mwanafunzi uweze kunufaika na mafunzo kama wenzako wanavyonufaika. Yes, ni fursa nzuri ambayo hata ukijifunza, hata ukiwa nyumbani una uwezo wa kujiingizia kipato kwa njia rahisi kabisa. Sasa basi, bila kusahau chuo cha Marietha kinahusiana na bidhaa za saloni zote ambazo wewe unazijua. Kwa mfano, ukisema unataka blow dry, ukisema unataka dryer, yani mambo yote ya saloni. Sawa, kuhusiana na dawa, uko mkoani, uko popote. Kwa nini? Kuna wengine mtu ananunua bidhaa ya saluni lakini inakuwa ni feki, haidumu kwa muda mrefu. Kwa mfano kama mtu mwingine ananunua dryer, ndani ya mwezi tu limeharibika. Lakini ukiagiza na Marietha basi unapata kitu ambacho ni original, sawa? Na usisahau pia vifaa vya makeup tunauza. Lakini kingine pia ambacho sitaki kusahau ni kuhusiana na wadada. Kwa mfano wewe una ofisi yako ya saluni na unahitaji msaidizi, basi ukitucheki Marietha Beauty School tunakupa msaidizi ambaye Anajua vizuri kazi yake aliyoisomea na anafanya kazi kwa weledi na wanakuwa ni wachapakazi kwa kuwa haya mafunzo yote wanayapata chuoni kwetu. Wanapata mafunzo ya kusuka, lakini pia wanapata mafunzo ya kuhudumia wateja. Kwa hiyo, hiyo ni stitch, nitakufundisha, bado hapo sijaanza kufundisha. Kwa hiyo unifuatilie, nitakufundisha kidogo kidogo, hatua kwa hatua, mpaka utanielewa. Sawa, nipe dakika zako chache tu. Ni kiasi nikikuelekeza mistari miwili, mistari mitatu, basi na wewe siku inayofuata unasuka. Sawa, basi taanza stitch yetu kama hivyo inavyoonekana hapo. Tapasua mistari vitatu vya mwanzoni. Sawa, ukishapasua utakuja unaegemeza na hicho kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinaenda kuchukua huko mbele. Kwa hiyo hapa tutasuka kama mara mbili au mara tatu, then utakuja kuweka rasta. Sawa, kwa hiyo tunagandamiza na kidole cha katikati, then kinakuja kidole cha kwanza kupokea nywele. Tunaenda tena tunagandamiza na kidole cha katikati, kidole cha kwanza kinaenda kupokea nywele. Hivyo hivyo tena tunagandamiza na kidole cha katikati, cha kwanza kinaenda kupokea nywele. Sawa? Hapo sasa tunaanza kuokota ili hiyo mistari ionekane kwa ndani. Sawa? Taokota na kidole cha mwisho kabisa hapo. Naipeleka mpaka pale juu kwenye mikono yangu. Sawa? Nikishaipeleka kama hivyo, nachukua rasta. Sawa? Tumeona rasta ambayo naichukua na kuja kuiweka hapo kwenye hizo nywele nyingine za katikati. Sawa? Alafu nairudisha kwa nyuma. Sawa, nyingine inarudi nyuma, nyingine itabaki hapo. Alafu nakuja kuzichukua zote. Nikishachukua kama hivyo naziunganisha, nakuja naanza kubinya hicho kidole changu cha katikati, alafu napita chini yake, chini na kwenda kuokota na kidole cha kwanza kama hivyo. Sawa? Nikija tena upande huu huku ninaokota na kidole cha mwisho. Hichi kidole cha mwisho ninachookota nahakikisha inafika hapo kwenye mikono yangu. Sawa? Ikishafika hapo naisafisha vizuri, then nazishika zote. Naanza kubinya hicho kidole cha katikati, alafu napita na kidole cha kwanza huku mwanzoni kama hivyo. Sawa? Taenda tena naokota tena nywele hapo. Sawa? Naokota na hicho kidole cha mwisho kabisa. Na wewe unaweza ukaweka kucha au unaweza ukavaa kipete kama hicho. Utaangalia nini ambacho kitakuwa rahisi kwako ambapo uko. Sawa? Kwa hiyo nikishaifikisha nywele yangu hapo, nachukua rasta. Unaona ambavyo nashika rasta? Rasta inakuwa juu ya vidole vyangu. Sawa? Nakuja kuipachika hapo katikati. Then narudisha rasta moja nyuma na nyingine inakuwa imebaki hapo. Kwa hiyo naunganisha na hizi nywele ambazo ziko hapo mbele. Hizo hapo kama hivyo naunganisha. Sawa? Nikishaziunganisha zote, naanza kwa kubinya kidole cha katikati. Kwa hiyo nitabinya kidole cha katikati, then napita chini na kidole cha kwanza. Kwa cha katikati kitakuwa kinaishikilia hiyo nywele, alafu cha kwanza kinaenda kupokea hizo nywele nyingine. Sawa? Yes, ni rahisi. Wewe nifuatilie, utaelewa tu. Kwa hiyo nitaokota na kidole cha mwisho. Sawa? Nikishaokota na kidole cha mwisho, nazishika nywele zangu zote kama hivyo, naanza kwanza kwa kubinya na kidole cha katikati, then naenda na kidole nabinya na kidole cha katikati, then naenda na kidole cha kwanza kuja kuokota huku chini. Kwa hiyo pale vinatumika vidole vitatu. Cha katikati kinabinya nywele ile, alafu cha kwanza kinakuja kufanyaje? Kuokota nywele. Sawa? Naenda tena, niangalie vizuri. Angalia vizuri mwanafunzi wangu anavyofanya. Naokota na kidole cha mwisho, naifikisha mpaka hapo kwenye hizo nywele. Sawa? Nikishaifikisha kama hivyo, nachukua rasta. Angalia rasta yangu pia inavyokaa. Naiweka hapo juu kwenye vidole. Naiweka hapo. Then narudisha moja nyuma na nyingine itaendelea kukaa hapo. Nikishamfanikisha kurudisha ile nyuma, nakuja naibeba hii hapa. Nikishaibeba nazishika na hizi nywele zote. Sawa? Ehe, sivyo? Nazishika zote. Nikishazishika zote, naanza kubinya na hicho kidole cha katikati. Unaona kidole cha katikati kilivyobinya hiyo nywele, alafu napita na kidole cha kwanza kuja kuokota hapo. Kwa hiyo ukiwa unashikilia mikono yako, unakuwa unaisikia una kidole cha katikati kinabinya hiyo nywele, alafu kidole cha kwanza kinachomoza kwenda kuokota huku mwanzoni.
Simeelewa eh? Endelea tena kunifuatilia utaelewa. Usijali, utaelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo nimesema hivi, unakuja unaokota hapa mwishoni kabisa mwa nywele hapa na kidole cha mwisho. Ukishaokota inafika pale juu kwenye hizo nywele. Ikishafika pale juu, unazishika nywele zako zote unaweka rasta. Sawa, rasta yako utakuwa unaiweka kwenye vidole vyako hapo juu, then unaiweka pale katikati ya nywele, unarudisha hiyo nywele nyuma. Ukisharudisha nywele hiyo nyuma, siku na hiyo nyingine iliyobaki hapo, yes, unazishika na hizo zote. Ukishazishika na hizo zote, unabinya kidole cha katikati, alafu unapita chini ya hivyo vidole vyako. Lakini wakati unapopita chini ya hicho vidole vyako, kidole cha kwanza ndo kinaenda kule kwa ajili ya kupokea rasta. Sawa? Utafanya hivyo mara zote. Utakuja tena na ukuta okota. Ukishamaliza unabinya na hicho kidole cha katikati, na binya kama hivyo na kidole cha katikati, afu cha kwanza nabinya cha katikati, afu cha kwanza kama hivyo kinachomoza kwa chini hapo, kinaenda kuokota. Sawa? Vizuri kabisa. Anapofanya mwanafunzi wangu yuko sawa kabisa. Kwa hiyo wewe angalia na wewe kwa uzuri na utaelewa. Na kwenda kuokota nywele yangu na kidole cha mwisho. Sawa? Nikishaokota kama hivyo, nakuja naweka rasta. Sawa? Nakuja nafanyaje? Naweka rasta. Rasta yangu nitaweka pale katikati ya hizo nywele. Nikishaweka moja nairudisha chini, nyingine inakuwa inabaki hapo. Hii inayobaki hapo nakuja kushikia na hizo rasta za hapo mbele. Sawa? Nikishashikia na hizo rasta za hapo mbele, nabinya na kidole cha katikati, nabinya na kidole cha katikati, then napita na kidole cha kwanza. Simple. Kwa hiyo unakuwa unabinya kidole cha katikati, cha kwanza kinapita chini kwenda kuchukua. Sawa? Nakuja tena na hapo. Naokota. Kwa hiyo nitakuwa naokota na nywele na vidole vyangu vyote vya mwisho. Nikija huku naokota na kidole cha mwisho, nikienda kule naokota na kidole cha mwisho. Sawa? Ngoja tena tuone hapa. Nitaanza kwa kufanyaje? Kwa kuokota nywele kama hivyo ambavyo naokota. Nikishaokota nitaifikisha pale kwa wenzake. Nikishaifikisha sasa hapa hatuingizi tena rasta, sawa? Kwa maana gani? Zisije zikawa kubwa sana. Kwa hiyo na ukifika mahali ukiona kwamba ukubwa umekutosha, huna haja ya kuongeza rasta. Kwa hiyo utaendelea bila kuweka nini? Kuweka rasta. Kwa hiyo hapa tutaendelea bila kuweka rasta. Kwa hiyo tunachukua kidole cha mwisho kabisa, sawa, tunaokota. Tukishaokota tunazishika nywele zetu, tunabinya kidole cha katikati chini, then tunapita na kidole cha kwanza. Cha kwanza kinakuwa kinaenda kuokota nywele huku mwanzoni. Kwa hiyo vidole vyako vya kwanza vyote vitakuwa vinaokota nywele mwanzoni. Kama hivyo. Kwa hiyo tutafanya na kidole cha katikati, amini tutafanya na kidole cha mwisho kabisa kule. Hicho kidole cha mwisho kikishaokota, sawa, tunabinya na hicho kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinaenda kuokota hapo. Sawa? Ni very simple sana. Ukiangalia vizuri ndani ya dakika moja tu na wewe unasuka. Lakini kama ni beginners kabisa, basi nitakuja kuwafundisha kwanza mbinjuo wa hii nywele, alafu ndo tuje tuwekee rasta. Sawa? Lakini kama tu wewe ni salonisti na unajua kusuka labda yeboyebo, unajua kusuka nywele yoyote labda kama nini mabutu, si ndio? Ukijua kama noti hivi, ukijua kuisuka hiyo kwa salonisti ambaye ni mzoefu, basi ambavyo hujui stitch, ukiangalia tu hapa inakuwa rahisi. Lakini kwa mtu ambaye hajui kabisa, yani hujui hata kushika nywele, basi wewe tutakuletea somo la nywele ya mbinjuo ya stitch. Tukisha kukuletea hiyo nywele ya mbinjuo ya stitch, inakuwa rahisi kuja kuwekea na rasta. Sawa? Ehe. Kwa hiyo angalia hapo tuweze kuelewa na tuweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo nikasemaje, ukiwa unakuja kuokota hapa, hakikisha unaokota na kidole cha mwisho. Sawa? Ukishaokota na kidole cha mwisho, unazishika sasa nywele zako zote. Unaanza kubinya kidole cha katikati, then unapita na kidole cha kwanza kwenda kuokota nywele hapo. Sawa.
Utabinya kidole cha katikati, then utapita na kidole cha kwanza mara zote. Sawa? Utaokota hapo. Ukishaokota unahakikisha inafikia wenzake pale kwenye mikono. Sawa? Ukishafikia pale unakuja unazishika nywele zote. Ukishazishika kidole cha katikati kinabinya, cha kwanza kinaenda kupokea mara zote. Sawa? Ngoja tena nitakuelekeza na mstari huu hapa mwingine. Yamkini labda hapo nyuma tumekupita kwenye pointi kadhaa kadhaa. Kwa hiyo hapo utakuwa makini pia usipitwe na pointi, sawa? Hii hapa tunaweka style kama zigzag fulani hivi. Kwa hiyo ni hayo yote ni mambo tu ya urembo. Kwa hiyo na wewe kama utapenda kumweka mteja wako zigzag hapo utamweka kama vile kule mwanzo tulivyomweka vile vistyle pembeni. Kwa na wewe pia ukishawishika kumweka hiyo zigzag basi mweke, inapendeza zaidi. Inafanya nywele inazidi kuwa nzuri zaidi, sawa? Lakini pia kama hujapenda kumweka maurembo urembo mengi basi unaweza ukasuka tu stitch kama stitch yenyewe, sawa? Haya, nifuatilie tena hapa mwanafunzi wangu mdogo mdogo mpaka unielewe, sawa? Kwa hiyo takata nywele ya mteja vinjia vitatu kama hivyo alivyovikata hapo mwanafunzi, sawa? Taanza kusuka, unabinya kidole cha katikati, unaenda na kidole cha kwanza kupokea. Kwa hiyo unahakikisha kidole cha katikati kinabinya, cha kwanza kinaenda kupokea. So umeona? Utasuka hapo hapo, usiweke kwanza rasta, sawa? Utaanza kuokota. Ukiokota unaifikisha mpaka pale alipo mwenzake, sawa? Na binya kidole cha katikati, na binya kidole cha katikati, napita na kidole cha kwanza kwenda kupokea nywele huku. Sawa, na kuja tena kuokota hapo. Sawa, na kuja tena kuokota hapo na vidole vyangu vya mwisho. Sawa, naokota inafika hapo kwa wenzake. Sawa, alafu sasa nabinya na kidole cha katikati, naenda na kidole cha kwanza. Na kuja tena kuokota hapo. Sawa, nikiokota na hakikisha inamfikia wenzake hapo. Nikishamfikia wenzake nachukua sasa rasta. Sawa, hapo sasa hivi tutawekea rasta kidogo. Na rasta usiweke nyingi, rasta unaweka kiasi kidogo tu. Kwa hiyo sasa nikishachukua rasta yangu naweka hapo katikati kwa wenzake. Sawa, naiweka hapo. Nikishamaliza kuiweka hapo, moja itarudi nyuma na nyingine itabaki hapo hapo mbele. Halafu nikishamaliza kurudisha kule nyuma na kuja nazishika sasa zote hapo. Nikishazishika zote hapo naanza kubinya na kidole cha katikati, then naenda na kidole cha kwanza kuja kupokea huku. Kwa hiyo umeona vinavyokuwa vidole vyako vitatu, hichi kidole cha katikati kazi yake ni kubinya nywele, alafu cha kwanza kinaenda kupokea. Sawa? Ngoja tena tutaona. Naokota na kidole cha mwisho huku. Nikishaokota na binya na kidole cha katikati, cha kwanza kinaenda kuchukua. Sawa? Na haya, nakuja tena hapa naokota. Naokota mwishoni hapo. Nikishaokota kama hivyo, nakuja naeka rasta. Sawa? Ni muhimu pia kusafisha. Nakuja naeka rasta. Sawa? Rasta utakuwa unaweka kidogo kidogo, usiweke nyingi. Okay, ngoja hapo tumepitwa kidogo, lakini tuende tena hapo. Nikishaokota kama hivyo nywele yangu, sawa? Nikishaiokota nakuja naeka rasta. Sawa? Ngoja tuone tunaweka rasta. Sawa? Nikishachukua rasta yangu na hakikisha naifikisha kwa wenzake. Moja nairudisha nyuma na nyingine itabaki hapo. Hii inayobaki hapo nakuja kuchanganya na hizo nywele za mbele kama hivyo. Nikishachanganya na hizo nywele za mbele, naanza kubinya hicho kidole changu cha katikati, then napita chini yao, naenda na kidole changu cha kwanza kabisa kuokota. Kwa hiyo kidole cha katikati kitabinya, alafu kidole cha mwanzo hicho kinaenda kuchukua nywele iliyobaki kule. Sawa? Kwa hiyo tena nitakata mstari wangu na vidole vya mwisho, sawa? Alafu nakuja sasa nabinya na kidole cha katikati, alafu cha kwanza kinaenda kuokota. Sawa, ni very simple. Yaani wewe angalia mara mbili mbili, mara tatu tatu hapo, lazima uelewe kusuka stitch. Nakuja naokota na kidole cha mwisho nampelekea mpaka hapo alipo. Nikishazifikisha hapo alipo, nakuja kuchukua rasta yangu sasa.
Nabinya na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinaenda kuokota. Sawa? Nakuja tena hapa naokota mwishoni na hivi vidole vyangu vya mwishoni. Sawa? Yes, inafika mpaka hapo. Sawa? Ikishafika hapo nazishika nywele zangu na binya na hicho kidole cha katikati, then naenda na kidole cha kwanza kwenda kupokea. Sawa? Nakuja hapo tena nakata mistari yangu hiyo. Kwa hiyo utakuwa makini wakati unakata hiyo mistari yako hapo, utakuwa na kucha yako kama hivyo, au unaweza ukavaa kipete kama hivyo, si mbaya. Sawa? Nikishafanikiwa kuokota nywele ikafika pale juu, na kuja kuwekea na rasta kidogo. Sawa? Rasta yako itakaa juu ya mikono kama hivyo, naenda naipachika pale pop. Alafu nikishaipachika moja inarudi nyuma, moja imerudi nyuma, alafu na hii iliyobaki nachanganya na hizo nywele nyingine za hapo mbele. Nikishachanganya na binya na kidole changu cha katikati, sivyo nimeshachanganya? Okay, nazishika sasa nywele zangu. Nikishazishika na binya kidole changu cha katikati, then napita na kidole cha kwanza kwenda kuipokea nywele yetu. Sawa, nakuja huku tena naokota. Nikishaokota tena hapo nakuja na binya kidole cha katikati, then napita na kidole cha kwanza. Nakuja tena naokota hapo nywele yangu. Sawa? Nikishaokota tena hapo naangalia kama bado naweza kuongeza rasta, nitaongeza. Kama naona rasta yangu imenitosha, basi nitaendelea. Hapo tena tumeongeza rasta kidogo. Sawa? Moja inaenda kule nyuma na nyingine ikibaki unakuja unabebea na hizo hapo. Sawa? Unakuja sasa unabinya na hicho kidole cha katikati nywele hizo, alafu kidole cha kwanza kinaenda kuokota. Unabinya na kidole cha katikati, kidole cha kwanza kinaenda kinaokota. Sawa? Ni muhimu kuzichana pia nywele zako, utaziweka fresh. Utakuja tena hapo unaokota. Nikishaokota kama hivyo, nabinya kidole cha katikati, then naenda na kidole cha kwanza. Mimi nimeshatosha kuweka rasta, siongezi tena rasta. Sawa? Kwa hiyo rasta utaweka tu kwa kiasi ambacho kile utapenda. Sawa? Kwa hiyo sasa mambo ndo yale yale. Unabinya kidole cha katikati, unabinya hicho kidole cha katikati chini, alafu unapita na hicho kidole cha kwanza. Sawa? Nitaokota tena nywele zangu nyingine. Nikishaokota nahakikisha zinanifikia pale mimi nilipo. Zikishanifikia hapo, na uwezo wa kuongeza pia jeli kidogo kama nywele zako unaziona bado ni kavu. Sawa? Nabinya kidole changu cha katikati, then naenda na kidole cha kwanza. Naenda kuokota na huku nakuja kuokota tena. Kwa hiyo ukiwa unasuka unahakikisha hivi vidole vyako, hicho cha katikati kinakuwa kinaigandamiza kama hiyo nywele chini, nagandamiza kama hivyo, alafu kidole cha kwanza kinaenda kuokota. Sawa? Kwa hiyo nitakuja tena hapo. Nitaokota nywele yangu vizuri. Nikishaokota nywele yangu vizuri, sawa, na hakikisha kwamba hicho kidole cha katikati kinabinya nywele, alafu cha kwanza kinaenda kinaokota. Sawa? Nakuja tena na huku naokota nywele yangu. Kuokota utakuwa unaokota na vidole vya mwisho kama hivyo. Ukishamaliza kuokota na hicho kidole cha mwisho, ukifikisha hapo, unakuja sasa unabinya hiyo nywele na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinaenda kupokea. Basi mwanafunzi wetu ameweza na amemsuka mwenzake vizuri kabisa. Kwa hiyo mwishoni huku sisi tumependa kuweka mawimbi. Kwa hiyo na wewe pia ukipenda kuweka mawimbi, it's okay, una uwezo wa kuzifunga na ukaweka mawimbi vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo tutakuja kuona ambavyo akizitoa kwenye mawimbi zinavyokuwa. Lakini pia huyu ni mwanafunzi ambaye amekuja kusoma katika chuo cha Marietha. Ndani ya miezi 4 amejifunza mafunzo yake na amejua na ameweza. Kama hivyo tayari zimeshakuwa na maji ya moto, anakata tu hapo wimbi kama hilo linavyoonekana hapo vizuri kabisa. Kwa hiyo basi nikutakie majukumu mema na pia uwe mwenyeji wa YouTube ya Marietha. Kwa kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina la Marietha Beauty School. Instagram, TikTok, kote huko utatupata kwa jina la Marietha Beauty School. Usisahau pia kusubscribe, kushare. Basi tukutane tena kwa darasa lingine.
Na kwa mafunzo mengine pia wewe niandikie tu hapo kwenye comment, sehemu ya comment yangu niandikie hapo kwamba Madam Marietha, mimi nataka kufundishwa nywele fulani, nami nitakufundisha vizuri kabisa. Sawa, kama hizi ambazo zote mmeniomba na nimeweza kuwaletea kwa weledi kabisa. Basi huo unakuwa ni muonekano wa mwisho kama ambavyo unamuona, amependeza kabisa, mwanafunzi wetu ameweza. Na huyu pia aliyesuka hapa yupo sokoni. Kwa hiyo ukimhitaji niambie tu, bwana, mimi namtaka huyu aliyesuka Stitch, nami nakuletea popote ambapo upo. Sawa? Basi karibu sana katika YouTube channel yetu, usiache kusubscribe hapo na kugusa hicho kikengele hapo. Ukigusa hiyo kengele hapo unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yote yanayotolewa na Marietha Beauty School. Yes, bye bye. Jina langu ni Marietha, tukutane tena wakati mwingine. Bye. Yes, bye.